Amen. Tutakuwa tunamulika. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamulika kiroho na kimwili. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mimi naamini hii kanisa ni ya kwenda mbali. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naamini Mungu anatupeleka viwango vingine. Ni wangapi wanapenda Mungu akitupeleka viwango vingine uanze kuonekana hata wewe kwa mitandao? Mnapenda hivyo? Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema inawezekana. Tutakuwa tunaendesha ibada unaonekana.
Inawezekana.
Sema amen. Na inawezekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Tuna Mungu asiyeshindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani wale wanaonekana, kwani wamelipa Mungu nini?
Amen. Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Hakuna. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama digital ni digital. Unajua Devi alituambia kipindi kile tulikuwa na zile curtains, unakumbuka? Tukaambia Devi tunataka hata sisi tuingie kwa mtandao. Oh, zilikuwanga curtain wale wageni, zilikuwanga curtain. Na madhabahu ni ile, altar ni ile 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 unaiona pale. Tukaambia Devi tukiwa na pastor, Devi, hata sasa nataka kuingia kwa mtandao. Devi alituambia hapana, hatuwezi tupa kwa mtandao kitu kama hiyo. Hatuwezi tupa hiyo mibara kama hiyo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni afadhali wakati mwingine ukae na watu wamesema, maana sisi tulikuwa tunatosha tukiwa na ile tuko kwa kanisa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Akatuambia siku mkiondoa ile mtatupa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati corona ilikuja tukaambia Mungu, tuliambia tukinunua pulpit tutatupa kwa mtandao. Tukanunua pulpit tukaweka, tukaambia David unaonaje? Akasema hapana, hapa hatuwezi tupa wakati tulikuwa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na hakika alitutia moyo. Amen. Tukaingia maombi na mtumishi tukasema, Mungu, hii madhabahu tubadilishe, hatuna fedha lakini wewe ni zaidi ya fedha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukijenga hii madhabahu hatukuwa na pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiwa na Mungu una kila kitu.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Hii madhabahu usifikiri ni shilingi mbili. Ni nani anaweza kufanya tathmini? Hii ukipatia tathmini yake tulichezea 65,000 hapa. 8 hapa ndio imecheza hapa. Yes, hapa na tulikuwa tumehesabia 40. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Nini ninachotaka kukupatia? Nataka kukujenga. Bwana Yesu apewe sifa. Usifanye kitu kwa sababu kuna pesa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vitu vinatengenezwa kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati madhabahu iliingia tight, mlikuwa hapa. Tulisema, tuliambia Mungu asante umetupeta. Sasa huku nako kuna kaaje? Si mlikuwa hapa? Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kukukumbusha kitu. Na tukiitisha Mungu wetu anatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu anatupendelea. Ambia jirani Mungu anatupendelea.
Endelea.
Leo hii hata ukiomba ukilala chini unaamka ukiwa msafi. Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unaamka ukiwa msafi. Haleluya. Kile kitu sasa nataka tuombe na uchukue. Kama unakuanga na pea moja, nataka kuachilia pea nne. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka uwe na viatu vya kutokea nje na za kuingia hapa kanisani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Inawezekana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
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 Inawezekana. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Amen. Inawezekana tukawa na viatu tuna change kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen. So umesikia mtu amelipiwa nyumba, wewe si useme hata kama yangu inakuanga na shida nimekamata hiyo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen. Tunamhubiri Mungu ambaye anatenda miujiza. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amen. Nataka kuwashukuru pale kabili hatukugonga hewa. Haleluya. Namba zimechukuliwa. Bado shetani amekamata wengine kwenye kamba. Wengine alituambia hiyo kanisa hili imetubariki, lakini kwa sababu ya hii biashara mkesha mkuje mtuchukue. Sema amen.
Amen.
Unajua wale wauza viatu ni Wachaga. Unajua Wachaga?
Mm.
Wachaga ndio Wakikuyu wa kule. Wanapenda hizi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa waliniuliza yenyewe imetubariki, lakini sasa Sunday ndio kunakuanga na nini? Na hizi nikamwambia hakuna shida. Tukiweka mkesha nitakuja kuwachukua. Amen. Maana naamini wakija hapa watanaswa.
Amen.
Sema watanaswa. Na wakinaswa na Yesu biashara zitanyamazishwa.
Watanaswa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Maana tunaye Mungu anaishi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wacha kuingia kanisani unashika. Unakumbuka watoto wamefukuzwa shule, unakumbuka nyumba haijalipwa, unakumbuka kuna mapito, Unakumbuka kuna mateso. Sasa ukiingia hautakutana na Bwana Yesu. Hautakutana na nani? Utaingia na utoke hivyo. Lakini Yesu anasema leteni ile mizigo iliyofanya nini? Wewe ukiingia pale ambia Yesu, unajua ninadaiwa nyumba. Mimi nimeingia kukuabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua nimefukuziwa mtoto shule, mimi nimeingia kukuabudu. Na ukiabudu usisikize shetani akukumbushe ati nyumba inafungwa. Hapana. Ndio maana Biblia inasema wakati mnapoomba fungeni chumba cha nini? Biblia izungumzaji hiyo rumu ya ndani, hapana. Inasema hapa funga kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Akikukumbusha nyumba haijalipwa, mwambie shetani shut up. Kila. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Maana tunaishi kwa Bwana, tunakula kwa Bwana, tunavishwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi mara nyingi tumewekwa hapa kukuinulia imani, kukuambia hakuna jambo haliwezekani. Bwana Yesu atukuzwe. Sema amen. Sema amen. Nataka tuangalie neno la Mungu kwa ufupi. Leo tunaenda katika kitabu kimoja ambacho kigumu, hakipendwi na watu wengi, hakipendwi hata mpaka na wahubiri. Mnafahamu ni kitabu gani? Yes, leo ndio tunaingia huko. Tuingie Ufunuo mlango wa 20. Ufunuo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuanzia mlango wa 20 kuanzia mstari wa kwanza utasoma hadi ule mstari wa 6. Ufunuo mlango wa 20. Naomba mpatie mtumishi microphone anisomee. Patie mic nyingine.
Haleluya. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na minyororo mikubwa mikubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Mstari wa 4 inasema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomshujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya uso za nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. 6 inasema, huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Baba, libarikiwe jina lako. Ni asante kwa ajili ya neno lako Mungu ambalo unaenda kunena nasi Baba mchana wa leo. Naomba Mungu wanao wanaposikia neno lako ambalo umelituma Bwana kuweka mbele yao, Mungu wa Israeli, mimi ni chombo tu, naomba ukanitumie kwa utukufu wa jina lako, ili neno likawaimarishe na kuwajenga na kuwapa tumaini ya kwamba Bwana wewe ndiye uliyewaumba, wewe ndiyo tegemeo lao, wewe ndiyo mtetezi wao Bwana. Naamini ya kwamba hili neno litaponya mtu Baba, katika ibada hii itagusa moyo wa mtu. Pokea sifa na ibada tunapoanza. Bwana Yesu, nafunika mawazo yao, nafunika fikira zao Bwana. Hata watoto tunaombea utulivu Bwana. Mungu wa Israeli, ili neno likaweze kutuponya na kutukumbusha kwamba Bwana Kuna siku unaijia kanisa, kuna siku unarejea kutuchukua, kuna siku unajia watakatifu. Baba, naomba ukatupe tumaini.